TMT Festival ni tamasha la tunavaa machata tu kwenye utamaduni mzima wa hip hop, ikiwa ni kukamilisha zile nguzo za hip hop, au sio? Sasa mwaka huu ilifanyika huko Bagamoyo mkoani Pwani. Mimi nikaona nivute waya nimcheki huyu mwamba hip hop tycoon anaitwa Maushap Rasta. Nikavuta waya ili niweze kumsikiliza aweze kutupa overview ya show iliendaje na ilikaaje. Maushap Rasta.
Word up, word up, word up. Mambo ni aje wana hip hop? E bana, mimi ni Maushap Rasta all the way from Dar es Salaam. Unanisikia kupitia VOT Media. Yeah, taani kwangu hapo nyumbani kabisa. Yes, kama kaa. E bana, Comic Cliff umeniambia nikupe tathmini ya TMT Festival 2025 ambapo ilifanyika pale Bagamoyo mkoani Pwani tarehe 29 Novemba 2025. TMT ilifanyika pale vizuri kabisa. TMT imefanyika vizuri na imefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, kiwango cha juu sana, kutokana na mwitikio wa wadau tofauti tofauti kutoka maeneo mbalimbali. Pale bana walikuwepo watu kutoka Tabora, big shout out kwa Jovi the Don, alikuwepo mtu kutoka Rock City Mwanza, Vision XL, lakini pia big shout out kwa machifu wa Mkuranga, kutoka Mkuranga. Big shout out pia kwa watunza misingi kutoka jijini Dar es Salaam pamoja na maeneo mengine tofauti tofauti, yani Dar es Salaam na viunga vyake. Big shout out pia kwa watu wote wa Bagamoyo, bila kuwasahau Baobab Studio, kwa energy kubwa na nguvu kubwa ambao wameionyesha pale, bila kumsahau pacha wangu Dickson Aidani kutoka pia pale pale Bagamoyo, kwa mchango wake mkubwa ambao umekuwa ni nguzo ya kufanikiwa kwa jambo hili, licha ya kwamba watu wote ambao walijitokeza pale pia wameonyesha mchango mkubwa. Big shout out pia kwa Bongo Hoods, Ras Nova na timu yake, kina Black Uswazi. Big shout out pia kwa Metisha Movement, Scooby Valley askari wa miguu, pamoja na G mwanetu kutoka Bronx mpaka Tanzania, na anaendelea ku keep it real, anaendelea pia kuitunza culture ya hip hop, na tumeungana naye kwa sababu Metisha Movement pia ni moja ya chata kali sana hapa nyumbani Tanzania. So show ilikuwa nzuri sana na ilifanyika vizuri sana, watu wamepari, watu wamepopu, watu wameuza machata yao, watu pia wameperform pale ngoma zao, yani mambo yalikuwa ni mazuri, si ndio? Moja kwa moja nipende kuwapa shout out pia mtu kama Nala Mzalendo kwa performance kali, mtu kama Niga K la Mapacha, Ujanja Suppliers aliperform vizuri sana, energy kubwa. Dr. Ndaskoi kutoka Kigamboni, energy kubwa sana. Dr. Lukui pamoja na OPOBO wana represent Luo, wamefanya performance moja kali sana. Big shout out pia kwa Frankas MC kutoka Green City amefanya performance moja kali sana. Big shout out kwa Vision XL all the way from Rock City Mwanza, alifanya performance moja kali sana. Big shout out kwa Baobab Studio na artists wote ambao wanapatikana mle wakiongozwa na Dkaz, wamefanya performance moja kali sana pale kwenye jukwaa la TMT Festival Bagamoyo 2025. Awali kabisa Januari mosi 2025 kikao kilikaliwa na makubaliano yalikuwa ni kwamba TMT Festival itafanyika mkoani Iringa, Doll South pale, lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu tulijadiliana na kutafakari tena kwa kina, tukaona ni vema tuipeleke Bagamoyo kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu tukalazimika kuipeleka pale. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu imefana vizuri, na watu wa Bagamoyo wamepata uelewa wa nini maana ya TMT na kwa nini tunaiadhimisha TMT kwa mara ya sita mfululizo non-stop, si ndio? Na hilo ndo lilikuwa lengo kubwa hasa kukeep consistency ya matukio ya TMT Festival. Lakini pia umeniambia nikwambie mwakani 2026 tunatarajia kuipeleka wapi TMT Festival. Bana, kama ilivyo desturi yetu na utaratibu wa kamati ya TMT Festival hapa Bongo, bana, kila inapofika mwaka husika kikao kinakaliwa, na kikao cha kwanza ndio itatolewa pendekezo la TMT Festival kwa mwaka husika itakuwa mkoa gani, au sio? Kwa mpaka this time around mimi bado sijui TMT kwa mwakani itafanyika wapi, lakini tutaendelea kuhabarishana, kutaarifiana kutokana na Vikao ambavyo vitajadiliwa hususan vikao vya mapema kabisa Januari 2026. Kwa hiyo wabongo wawe karibu na vyanzo mbalimbali, watembelee peji zetu za TMT_festival, watunza misingi Maushaprasta_255, lakini pia kwa wadau mbalimbali wa hip hop ambao kwa namna moja ama nyingine kweli wapo front na wanaonesha mchango wao kwenye tamasha la TMT Festival. Kifupi ni hivyo, mambo ni mazuri, utamaduni bado upo hai na tunaendelea kuutunza kama kawaida. Kwako msema chochote, Comic Cliff.
E bana, mi siongezi neno wala sipunguzi neno. Mwamba amemaliza kila kitu. Hii ni VOT Media. Wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.